Moja ya klipu ambazo zinatembea katika mitandao ya kijamii ni klipu ya Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambao walikuwa ni chumbani wanakisiana na kuongea maneno ya kimahaba. Zari the Boss Lady akimwambia "I love you", afu na huyu akamwambia "I love you too", tuko pamoja na maneno mengine kaza wa kaza. Video hiyo bana, clip hiyo imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii na inashika trending sana, na watu wengi walizungumzia kuhusu klipu hiyo bana ya Zari the Boss Lady bana, akaja kauzuilishia. Zilikuwa kama ni tetesi na rumors ambazo zilikuwa zinatembea mtandaoni, huyu anatoka naye kimapenzi, lakini klipu hii hapo bana ilivyotoka tu watu wameamini na kuthibitisha kwa 100% kuwa Zari na kijana huyo bana wanatoka kimapenzi, na sisi tukaona sio mbaya, tukaona tukusogezee klipu hiyo ambayo ni hii hapa. Hebu tena tukaitazame klipu hiyo afu tuje turejee.
I cannot think we should start a life together. Yeah. I love you already.
I love you too, babe.
I cannot think we should start a life together. Yeah. I love you already.
I love you too, babe.
Baada ya kutazama klipu hii hapo bana ya Zari the Boss Lady na mpenzi wake bana, wadau walikuja wakasema say something nice. Sema kitu chochote kizuri ambacho wewe unaweza kuzungumza bana. Lakini wadau waliweka komenti zao ambazo zilikuwa ni nzuri na mbaya, lakini kama huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu kijana wazazi hana. Huyu kijana wazazi hana. Huyu hapa mwingine alikuja akasema kwamba huyu mwingine tena, huyu ni mwingine tena, huyu kijana mbona hacheki kama analazimishwa? Kijana huyu mbona kama hacheki analazimishwa vile eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huu mwili utachoka hata kuamka ukiitwa legis, ukiingia kwa foleni ya siku ya mwisho. Yani huu mwili bana utachoka hata kuamka siku ukiingia kwenye foleni ya mwisho. Lakini haya yote ya kayataka Mondi. Huyu hapa alikuja akasema haya yote kayataka Mondi, Zari kama table. Zari kama table, yani Zari ni kama meza. Hii relationship iko sawa mahali. Hii relationship ipo sawa mahali. Zari malaya namba moja. Lakini huyu hapa maskini wewe, mtoto anabemendwa bana huyu. Maskini wewe, mtoto anabemendwa huyu. Lakini huyu hapa alikuja akasema bwana mdogo we bwana mdogo. Lakini huyu hapa akasema amegusanisha midomo utafikiria vidundurusi, dogo anaona aibu kumbusu maza, sema tu maisha haya da, kaona aache kuuza simu Makumbusho bana. Inavyosemekana dogo huyu alikuwa anauza simu pale Makumbusho. Lakini huyu hapa alikuja akasema huyu alikuja akasema ka ila Zari anapenda kusuguliwa bana. Lakini huyu hapa alikuja hii kapu haijanoga sana, imepoteza, sijazoea kumuona Zari hivi jamani. Hii Zari haijanoga sana, imepoteza nini, kama amepoteza bana, hajazoea kumuona Zari akiwa hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu mama anataka damu changa ili asizeeke mapema. Huyu mama anataka damu changa ili asizeeke mapema. Lakini huyu hapa alikuja akasema mbona kama kijana hajiamini amini hivi, mbona kama kijana hajiamini amini hivi, gari bovu linavutwa na gari nzima, bibi anataka kijana. Gari bovu linavutwa na gari nzima, bibi anataka kijana. Lakini huyu kijana si analingana na yule mwanaye wa kwanza yule jamaa. Huyu kijana analingana na mwanaye yule wa kwanza, lakini huyu bibi karogwa na vibe 10 sio bure. Lakini huyu hapa mtu mzima ana mtu mzima mioneko, mtoto wa miaka 18. Lakini huyu hapa alikuja chefu mtu mzima kidudu hebu mie. Lakini huyu hapa kijana anakula vitu vya tajiri I wish. Lakini huyu hapa huyu dogo ameacha kuuza simu Makumbusho akaona aolewe na Zari. Dogo ameacha kuuza simu Makumbusho akaona aolewe na Zari. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba jamani dunia simama nishuke, jamani dunia simama nishuke, watoto wetu wanastahimili mengi, ana uhusiano na mtu lika lake, huyu ni kama mwanaye tu. Anaonaje mamake ana uhusiano na kama lika yake, dunia isimame yeye ashuke bana huyu hapa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, ila Zari huyu si sawa na kabisa na yule mwanae mkubwa kiumri, halafu hata sura wamefanana. Huyu atakuwa rafiki yake mtoto wa Zari. Mama kamuona ona na mwanae kamdaka. Atakuwa ni rafiki wa mtoto wake yule. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba acha ana huyu alikuja akasema anachakalika safi sana yake, anachakalika nafasi yake ilikuwa madale, bado anatafuta saizi za kwangwaru hapati. Aliacha nafasi yake ilikuwa ni madale kwa Mondi. Hivi Mondi, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi Mondi hakuchunguza huyu kiumbe kwanza, huyu Diamond hakumchunguza huyu kiumbe kwanza. Nyie huyu si mtoto kabisa na bado anahitaji uangalizi wa wazazi. Nyie huyu si mtoto kabisa anahitaji uangalizi wa wazazi, lakini we una watoto wakubwa, huoni haya huyo boyfriend wako unamuona kama saizi ya mtoto wako. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba anamchafua Chibu bana, anamchafua Chibu, aibu tu, mtu mzima ovyo, mtu mzima ovyo, hamna demu hapo, kila boy anatembea naye, hamna demu hapo, kila boy anatembea naye. Lakini huyu hapa alikuja kijana huyu kimalengo hapo anatafuta pesa ya kuongeza mtaji, yeye kazi yake hapo ni kurusha tako tu. Lakini huyu hapa daraja la vijana kutoboa kimaisha. Daraja la vijana kutoboa kimaisha, hata Chibu alipitia huko. Hapo ni daraja la vijana kutoboa kimaisha, hata Chibu alipitia huko bana. Hivi ndivyo lilikumbusha Ben 10. Lakini huyu hapa alikuja akasema umri wa mwanae kabisa huo, huo ni umri wa mwanae kabisa, unaona. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alikuja du, huyu si kama mwanae jamani, du, huyu si kama mwanae. Wengi wanalalamika ni saizi ni kuwa analingana na mwanae. Huyu mama anajizalilisha sana, hizi ni laana za yule mmeo. Huyu mama anajizalilisha sana, yani hizi ni laana za yule mmeo aliyofariki. Lakini Zari anagawa bila aibu. Lakini huyu hapa alikuja akasema, lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema ila Zari malaya ka. Lakini huyu hapa alikuja akasema no, no something nice here. Hakuna zuri hapo, ila mdomo wa huyu mama unapitia vingi. Mdomo wa huyu mama unapitia vingi. Lakini sema yani mwanzo nilijua ni yule mwanae, kozi huyu kaka kafanana na yule mwanae kwa wa kwanza bana. Alijua ni mwanae, lakini ho Zari ndo mwanamke mwenye akili. Ho Zari ndo mwanamke mwenye akili, akaweka emoji za kulia. Unaona bana, kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Mkamzalilisha mdogo wangu Hamisa, leo mnamwambia nini? Mtawaambia nini watu? Oh, Zari ndo mwanamke mwenye akili bana, mkamzalilisha mdogo wake Hamisa Mobetto. Leo kiko wapi? Watu mtawaambia nini? Watu mtawaambia nini? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mnambemenda kijana wa watu, mnambemenda kijana wa watu. Huyu bibi analazimisha kukisi ka amezeeka vibaya huyu bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwani huyu mwanamke hakui, mbona anatembea na watoto wake? Kwani huyu mwanamke ambaye ni Zari the Boss Lady hakui, mbona anatembea kama na watoto wake? Mpeleke mtoto Mondi akatie maji. Mpeleke mtoto Mondi akatie maji. Lakini huyu hapa, huyu bibi atakuwa na matatizo, maana sio kwa kuwabadilisha hivyo kama vijora. Something nice. Huyu akasema something nice kama, lakini huyu hapa kaa jamani, mtoto wake kabisa huyo. Kaa huyu jamani, mtoto wake kabisa huyo. Lakini we mama we, we mama we, wanao waonee huruma vijana, kwani ni nguvu kazi wa kesho. We mama we, waonee huruma vijana, kwani ni nguvu kazi ya kesho. Sijui hata karogwa na nani, sijui hata karogwa na nani. Siku hizi simuelewi kabisa, anazeeka vibaya. Siku hizi hamuelewi kabisa, anazeeka vibaya. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji.